Kuwaza kutoka kwenye siasa. Ishawahi kutokea kwenye maisha yangu ya kisiasa. Ishawahi kutokea mwaka 2015, na kwa crisis sana mpaka nikajiuliza, am I in the right place? Lakini baadaye, ndio maana mliona wakati ule kura za maoni za uteuzi wa wagombea ubunge wakati huo Kibamba na Ubungo ulichelewa sana kwa sababu ya hiyo crisis iliyokuwa inapita hapo katikati. Lakini baadaye, na hii ndio funzo kwa vijana wenzangu ambayo nataka kuwaambia, muwe na uwezo wa kuona picha pana ya mbele sana. Usiangalie matukio ya sasa peke yake, kwa sababu ukifanya maamuzi kwa kuangalia matukio ya sasa peke yake bila kuangalia picha pana ya mbele sana, unaweza ukafanya maamuzi ambayo kwa wakati huo ukayaona ni sahihi, lakini yakaathiri mwelekeo wa mbele na mbali sana. Kwa hiyo hilo ndio nawaambia, una miaka chini ya 35, unatakiwa uzidishe 35 mara mbili, alafu ujiulize hivi nikikuwa na miaka 70 mambo yangekuwaje? Nchi ingekuwaje? Alafu ndio ufanye maamuzi ya leo. Kwa hilo ni hilo. Kama kuna mtu anataka kusimuliza kwa undani unaweza kutafuta wakati mwingine, lakini iliwahi kutokea kwangu kwenye maisha ya kisiasa. Kuna jambo ambalo limezungumzwa na nilizungumza vile vile in a way ya kumalizia. Ndugu Mng'ong'o amezungumza kuhusu kwamba kwa kweli walipata shida sana kunishawishi kuingia kwenye siasa. Ni ukweli. Ndugu Mng'ong'o nilimkuta National Youth Forum wakati huo yeye akiwa mkurugenzi wa vijana wa Chadema mwaka 99, 2000, 2001. Ni ukweli wakati huo wanasiasa wakina Lusinde alikuwa NLD, Nchimbi alikuwa CCM, Lukuvi alikuwa CCM. Wakati huo walinishawishi sana kuingia kwenye siasa kipindi hicho, kwenye harakati za vijana. Na mimi nilikuwa nawaambia viongozi wa vijana wa upinzani, nilikuwa nawaambia sioni kama mko serious. Sioni kama mko serious. Wananishawishi, naambia, bana, toka kwenye NGO ingia kwenye siasa. Kwa tukaenda, lakini tukio ambalo lilifanya nivuke mstari mwaka 2003, kiondoa yale ambayo nilieleza mwanzoni. 2003 katika hizo reformu ambazo ndugu Mng'ong'o amezungumza zilizokuwa zinaendelea ndani ya Chadema wakati huo naunda think tank, nilialikwa ukumbi wa Landmark pale, wakati huo niko mwenyekiti wa Tanzania Youth Vision Association, kwenda kuchambua sera, rasimu ya sera ya vijana ya Chadema wakati wana reform sera za chama. Mwenyekiti wakati wa Chadema mzee Makani, nikaenda nikatoa mada pale, nikawashambulia kweli kweli wakati huo na vibrance ya ujana, nikamwambia kwa kweli nyinyi hamko serious, ndio maana mnaendelea kuwa upinzani. Kati ya vitu ambavyo nilivisema wakati huo, nikasema kwamba muundo wa vyama vya siasa vya upinzani imeweka vijana kuwa sehemu ya muundo wa chama kupitia kinachoitwa kamati za chama. Matokeo na kwa wanawake vile vile. Matokeo yake hamtengenezi vyombo vipana vyenye kutoa fursa kwa wengi sana, na taasisi zinasinyaa, zinakuwa ndogo. Kwa hiyo nikawaambia ni lazima wakati ambapo kuna madai ya kutaka kuwa na baraza la vijana la taifa, kuna madai ya kutaka kuwa na baraza la wanawake la taifa, wakati huo lazima kuanzisha vyombo vya makundi haya ndani ya vyama vyenyewe. Kwa hiyo nikapendekeza kwa Chadema kwamba Chadema ianzishe baraza la vijana la Chadema 2003.
Mwenyekiti Mbowe wakati huo ndo alikuwa anaongoza hiyo timu aliyozungumza Mzee Mng'ong'o ya reform ndani ya chama walioanza wakati wabunge wakiwa bungeni huko na nini. Akanifuata akaniambia, we kijana umetoa mawazo na umetukosoa na umetoa mawazo. Sasa kama kazi yenu wanaharakati ikiwa kukaa nje kukosoa tu kusema, alafu mnaishia hapo, ni nani atafanya? Kwa akaniambia, we njoo ujiunge na Chadema na tunakuahidi kwamba hayo unayoyapendekeza tutashirikiana na wewe yatekelezwe. Kwa eventually nikachoose kujiunga na Chadema baada ya kutathmini vyama vingi. Bwana Mpita hapa nakumbuka tulikuja makao makuu ya NCCR enzi hizo na kadhalika. In short, baadaye baada ya 2005 tukaanza kuunda sasa katiba mpya ya chama, tukatengeneza mifumo ya mabaraza ya chama, ndio ikaanzishwa Bavicha, ikaanzisha Bawacha. Nitahadharishe mdogo wangu Nondo, umezungumza kuhusiana na role ya vijana kuhamasisha, na kama vile mother party zimeachia vijana kuhamasisha vijana wenyewe. Ukweli ni kwamba kwa maoni yangu mimi nimeongoza, nilikuwa mkurugenzi wa vijana niliyefuatia baada ya Bwana Mng'ong'o. Mng'ong'o sasa hivi kwa NCCR, kabla alikuwa Chadema, na ndiye ambaye alianzisha baraza la vijana la Chadema. Pendendo tukasimamia uchaguzi wa kupata vijana, ingawaje nilikuwa na umri wa kugombea, nikasema nisigombee, tuweke wagombea chini ya 30 ili vijana wadogo waingie. Kwa maoni yangu mimi, vipaji baadhi ya vijana mnavyoviona hivi sasa ambao sasa hivi ni watu wazima, wakina Heche hawa na wengine wengi wengi tu, kama kusingekuwa na baraza la vijana na hao vijana wakapewa nafasi ya kuongoza baraza la vijana, inawezekana hivyo vipaji visingeonekana. Hata wewe Abdu upotoka TSNP, platform ya kuongoza vijana wa ACT huwezi kuignore katika kukua kwako kwa kisiasa. Kwa nataka kuambia nini vijana mlioko hapa? Msidharau hizo nafasi za vijana mlizonazo na mzitumie kujijenga kweli kweli kisiasa ili kuingia kwenye nafasi za chama na nafasi kubwa zaidi za kiuongozi. Lakini yote kwa yote, nikihitimisha, vijana mthubutu, muamue kweli na mfanye, lakini msithubutu tu nyinyi wenyewe kugombea. Mshiriki kwenye mapambano ya kudai katiba mpya na uchaguzi, mifumo ya uchaguzi huru na haki, ili kutengeneza mifumo bora zaidi ya haki ambayo itawanufaisha ninyi, lakini itawanufaisha na wananchi wengi sana nchini. Asante sana.
Asante. Shukran sana. Nani anafuatia? Karibu. Yoyote.
Nashukuru pana swala ambalo liliulizwa kama kuna kosa ambalo nalijitia. Swala hili mimi naligeuza.